Kwa majina naitwa Mzee Ahmed Set, nikiwa mwenyekiti wa Interfaith Network Isiolo, vile vile natoka Baraza Kuu la Wazee la nchi hii. Tunaomba uchunguzi wa kina ufanyike ili kubaini na hatua kuchukuliwa kwa wahusika waliohusika katika maafa haya. Tunawashukuru vijana wetu wa kizazi hii kwa kuangazia shida zilizopo na namna ya kutatua. Ni kama tu kukumbushana mema na kukatazana mabaya ambayo inakubalika kijamii, kidini na hata kikatiba. Kwa hivyo vijana wa kizazi hii yale walifanya ni kutukumbusha tutende mema na kutukumbusha tuache mambo ambayo si sawa. Tunamwomba Rais atimize ahadi ya kupunguza gharama ya serikali na kuhusisha washikadau wote ili kupatikana kwa mwelekeo wa kitaifa tukizingatia mwongozo wa katiba na sheria zetu ambayo imeweka wazi utaratibu na namna ya kuendesha nchi hii. Kuna haja ya uzingatifu wa sheria kwa polisi na vyombo vya kiusalama wanapotekeleza wajibu wao wazingatie haki za kibinadamu. Tunaomba wanasiasa wasichangie kulete uhasama na taharuki katika taifa hili.
Afadhali serikali mbaya kuliko bila serikali. Bila serikali watu wameona Wasomali, saa hii wanaona Sudan, watu wanakufa mamia, hawajafikiria. Wanasiasa ambaye na chokora hawa vijana hawa wamekaa siku zote, hawezi kuanza vijana leo. Siku ya kwanza walianza wakaenda mpaka serikali ya national government, ma DC na makamishna wakasema maandamano na polisi walikubaliwa, walikuwa wanatembea polepole. Wakati naingiliwa, wamefanya mambo mingi, kuchoma nyumba, kuingia kila mahali na kuharibu nje. Maka 60 kile kitu ambaye Kenya inajenga wameanza kufunja wiki moja au siku mbili, na hiyo haiwezekani. Hata mimi niko na vijana zaidi ya 10 na siwezi kubaliana hiyo kitu kama hiyo.
Sisi Wanakenya ni watu ambaye wanapenda amani, ni watu ambaye jirani yote wale wanaishi kwa mpaka hii wote wanaiga sisi kwa sababu ya tabia yetu mzuri, kwa sababu ya maisha yetu mzuri. Nchi ambayo watu wanapendelea kuikimbilia wakati shida inatokea. Unakumbuka vile Somalia ilikuwako, vijana nyinyi. Unakumbuka vile South Sudan ilikuwako. Mnakumbuka hata wakati Uganda ilikuwako wakati mwingine. Nakumbuka wakati ya Rwanda ilitokea genocide kubwa sana, watu wengi waliuawa. Na leo sisi badala kuwa mfano inakuwa ni tofauti, tukawa sasa sisi tunaanza mzozo kati yetu, alafu tunaonyesha picha mbaya katika Kenya. Sisi si watu ambaye ya kuleta vita au kuharibu mambo. Sisi ni baba ya East Africa mzima, hata even Ethiopia wakati wako na shida wanakimbilia huko.